A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi wakafa, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi alkirami akhlafa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislamu, ndugu yenu nipo mbele yenu katika jambo zima la kukumbushana kwa mara nyingine tena suala zima la namna gani Muislamu utapata mafanikio katika maisha haya na maisha ya mbele. Waislamu wengi wetu tunasikitika, tunanung'unika, tunahuzunika, shida, mabalaa. Mwingine mimi miaka miwili, mitatu, minne hajapata riziki ya mtoto, mwingine hajapata riziki ya kuoa, mwingine hajapata pahala pa kukaa, mwingine hana hivi, mwingine ana mashaka, matatizo. Lakini leo nataka nizungumze moja tu katika ya mambo aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo kwalo tukishikamana nalo yote haya kwa rehema yake Maulana yanakuwa yenye kufunguka, na jambo lenyewe ni istighfar. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, man lazima al-istighfar, mtu yoyote atakayejilazimisha kudumu na istighfar. Sharti ni ujilazimishe kudumu na istighfar, kama ambavyo alijilazimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kila siku usiku kabla ya kulala. Katika riwaya tunaambiwa Mtume alikuwa akifanya istighfar mara 70 na katika riwaya akifanya istighfar mara 100. Lengo Mtume anatutengezea mazingira sisi tuje tujilazimishe na istighfar ili iwe ni sababu ya kunasuka na matatizo, mabalaa, mashaka na kuwa na wepesi wa maisha. Mtume anasema man lazima al-istighfar, mtu yoyote atakayejilazimisha kudumu na istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin wa ghammin faraja, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo katika kila aina ya majonzi, huzuni, matatizo atakayompata Mungu atampa faraja. Wa kulla dhiqin wa bala'in makhraja, na kila dhiki na mabalaa yatakayompata Mwenyezi Mungu atamtoa katika dhiki hizo na mabalaa. Lakini mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafungia hadithi hii kwa kusema warazaqahu min haythu la yahtasib, na atampa riski mja wake huyo Mwenyezi Mungu katika namna ambazo kamwe hakuzitarajia. Na hivi nusura ya Mwenyezi Mungu ndio inapokuja. Unakaa muda hujapata mtoto, unakaa muda hujapata jambo fulani, mpaka maana yake kama unakata tamaa, lakini muda uko na Mwenyezi Mungu, hutakiwi ukate tamaa, na kile ambacho unakihitaji Mwenyezi Mungu atakupa. Hivi tunaona watu wa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam, baada ya kushikamana na Mwenyezi Mungu, Mungu aliwapa nusura katika namna ambayo kamwe hawajatarajia nusura. Wanafika tena wanamlaumu Nabii Musa, unaona watu wa Firauni wanakuja kutumaliza hao. Mungu analeta nusura yake, anapasua bahari, watu wananusurika. Kwa hiyo kwa istighfar Mungu ataleta nusura yake. Kama huna mtoto, Mwenyezi Mungu atakupa riziki ya mtoto. Kama una ugumu wa maisha, Mwenyezi Mungu atafungua maisha. Kama una matatizo, Mwenyezi Mungu ataondoa matatizo. Ndivyo ilivyokuja aya ya hadithi, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin wa ghammin faraja wa kulli dhiqin wa bala'in makhraja. Sasa ni mawili uchague: kuacha kujinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha wa matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu, ukabakia kuingia katika mashaka na misukosuko na majanga, au kushikamana na maelekezo ya Mtume ukapata rehma na neema na baraka na mengi ya neema unayotaka ukayapata katika ulimwengu huu kama tulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kumalizia anasema katika Qur'an alivyowazungumzia watu wa Nabii Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, anamalizia Mwenyezi Mungu kwa kusema, anamwambia Nabii Allah, anatuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'an, Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atakuleteeni mvua zisizokatika. Yani mvua kama zinakuja hazikatiki, neema na rehma na baraka katika ardhi zitakuwepo. Vya chini vinanona vinakuwa vizuri, vya juu vinanawiri, wanyama wanakula majani, wanashiba, wanazaa vizuri vilivyo na afya, wanatoa maziwa ya kutosha. Wayumdidikum bi amwali wa banin, kwa sababu tunajulikana wanadamu ni wenye kupenda mali na watoto. Kwa istighfari Mwenyezi Mungu atakumiminieni mali na watoto. Waj'al lakum jannatin Wayaj'al lakum anhara, kisha Mwenyezi Mungu atakujalieni maisha ya mabustani. Ndio mazingira tunayopenda kuishi. Ndio maana leo tunasikia mara nenda garden, mara nenda foro, kwa sababu anapenda yale mazingira ya bustani. Mwenyezi Mungu atakujalieni katika maisha mazuri ya bustani. Wayaj'al lakum anhara, kisha yale mabustani atajalia chini yake yenye kupitiwa na mito, kwamba 24 hours yawe ni mabustani yenye kunawiri. Kisha Mungu akatuuliza sisi waja wake aliyetuumba kwa maji machafu dhalili, malakum, hivi mna nini nyinyi? La tarjuna lillahi waqara, hamtaki kumwekea heshima Mwenyezi Mungu atakuleta msamaha juu ya matatizo yenu na makosa yenu, atakujifunga na sunna hii ya Mtume, Mwenyezi Mungu akakutengezeeni mambo yenu. Malakum, mna nini nini? Mna kitu gani? Mmesibiwa na nini nyinyi? La tarjuna lillahi waqara, hamtaki kumwekea heshima Mwenyezi Mungu. Akisha Mungu anatuonesha sasa, wakad khalaqakum atwara, na Mungu amekuumbeni namna kwa namna. Anatuonesha kwamba una kiburi gani, una jeuri gani, una nini. Usipate muda wa kutenga wa kuleta istighfar kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallama, wakati Mungu kakuumba namna kwa namna. Ulikuwa maji machafu kwenye tumbo la mama, ukageuka ukawa tonge la damu, ukawa pande la nyama lilovikwa mifupa, ukaishi kwa muda wa kuishi tena katika arham. Alafu Mwenyezi Mungu akakutoa pahala ambapo hata ukiambiwa katoka mtu haingia akilini, kwa rehema yake na ukubwa wake. Leo umekuja katika ulimwengu wa dunia, akakupa uzima, una macho, una miguu, una kila kitu. Kuna watu ni walemavu, macho hawana. Kuna watu ni mabubu, midomo hawana. Neema zote Mwenyezi Mungu kakupa. Which problem? Why hutaki kumdhukuru Allah? Kwa hiyo tujitahidini na swala zima la adhkar, hasa hii ya istighfar, tufungamane nayo, iwe ni sababu ya kupata fathi ya maisha, iwe ni sababu ya kupata fathi ya matatizo yetu, iwe ni sababu ya kutopata kunilaumu mtu, sijui kiongozi gani, sijui nani, sijui nani. We mwenyewe kwanza, anza mwenyewe kwanza, alafu upate nafasi ya kumlaumu mwingine. Usiwe nafasi ya kumlaumu mtu wakati mwenyewe umeacha maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jilaumu nafsi yako, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabuni nafsi zenu kabla nyie mwenyewe hamjahesabiwa. Kwa haya machache niseme wallahu alam wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, wafaqani Allah wa iyyakum bi dhikril hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.